Unajua watu huwa wanachekesha wakati mwingine ukimuuliza kwamba hivi katika nchi mzalendo namba moja ni nani? Watu wengi kisiasa wanasema mzalendo namba moja ni Mheshimiwa Rais. Kisiasa ni Mheshimiwa Rais, lakini kihalisia sio. Mzalendo namba moja kwenye nchi kihalisia ni wanajeshi, kwa sababu wao wanatoa uhai kwa ajili ya nchi yao.
Uchaguzi usimamishwe ili swala lichunguzwe. Na pia inanipa mashaka na nashangaa tangu hii kauli itolewe, sijui kama kuna hatua zozote zilizochukuliwa mpaka sasa hivi, sijui. Na hii inanipa mashaka. Na juzi kati hapa nilikuwa kijijini, nilikuwa kwenye kijiji fulani hivi, nikamwona kijana anapita amevaa nguo ya CCM, ameshika simu na karatasi ya majina. Ha? Nikamwita nikamwambia hebu nione hiyo karatasi yako hiyo na majina. Kuangalia nikaona namba, sijui namba za NIDA, sijui majina, sehemu, mwaka wa kuzaliwa. Nikamchunguza chunguza, nikaangalia na kwenye smartphone yake nikaona mfumo kwamba anaweka jina pale, anachagua sijui amezaliwa mwaka gani, anaweka. Kile kitu kilinipa mashaka sana. Kimenipa na imani hata baadhi ya Watanzania mtakuwa mmeliona hivi vitu, mtakuwa mmekiona. Sasa mimi nimejishuhudia kwa macho yangu. Sasa hii sio, haileti picha nzuri na ni hatari katika taifa. Hatuwezi tukapuuzia. Hatuwezi tukaacha mambo yaende hivi hivi, haiwezekani. Tunaendaje kwenye uchaguzi kukiwa kwenye kiongozi wa chama cha upinzani amewekwa ndani tena kwa hila? Sasa kama tumekubali demokrasi, kwa nini tusikubali kuishi nayo? Na uzuri wake ipo kwenye katiba. Demokrasi imeruhusiwa kwa mfumo wa vyama vingi, imeruhusiwa kwenye katiba. Kwa nini tunakataa au hatutaki au tunatengeneza mazingira kutokubaliana nayo, kwenda nayo? Mtoeni huyo mtu. Hao wenye chama chao wanataka wamtoke huyo mtu, atolewe au haki itendeke. Tusifanye mambo kiholela. Tunalipoteza hili taifa. Tukiendelea kukaa kimya hili taifa litapotea. Na mimi sipo tayari kwa hilo. Sipo tayari kabisa. Sasa tunaendaje kwenye uchaguzi tukiwa na malalamiko ya Tume Huru ya Uchaguzi? Na hiki ndio kiburi ambacho hao CCM wanapata. Kwa sababu wanaona wanaweza kuimiliki hii tume huru. Mzee Warioba alishauri, mimi sio wa kwanza. Mzee Warioba alishauri. Watu mbalimbali wa haki za binadamu na wazalendo kweli kweli, hawa watu walishauri. Walishauri kwamba hii tume huru ya uchaguzi jaribu kurekebisha baadhi ya mambo. Wao hawataki, wanalazimisha tu mambo kwenda hivi hivi. Kwa nini wanalazimisha? Wanaficha nini? Kwa nini wanalazimisha? Kama chama tawala kinajiamini kimefanya maendeleo, iwape hao tume huru ya uchaguzi. Wananchi si wanaona kwamba chama hiki kimefanya maendeleo. Watakipa tu kura, watakipa kura kuliko kuhangaisha haki za watu hapa. Tunamkosea Mungu. Tunamkosea Mungu na hii ni hatari katika taifa. Haiwezi kuvumilika hata kidogo. Haya, tunaingiaje kwenye uchaguzi kwa kuna tuhuma za rushwa ndani ya chama, iko chama tawala CCM. Na nje. Kwa nini tunakuwa na upuuzwaji wa kufuatilia mambo ya rushwa ambazo zinaweza kuhujumu uchaguzi na kupata kiongozi ambaye hastahili? Kwa nini? Hawa watu nini? Hawa wanaita watu wa kupambana na rushwa PCCB. Mnafanya kazi gani? Kwa nini hamchunguzi? Kuna viongozi tuhuma, kuna tuhuma za viongozi wa watu walitoka Chadema kwenda sijui chama gani, chama cha nini cha umma. Kuna tuhuma hapo kwamba hawa watu kuna tuhuma za rushwa walienda huko ili kwenda kuhalalisha uchaguzi. Tu vipi mmezichunguza hizo tuhuma? Au mnaacha mambo yaende ende? Mkiacha mambo yaende ende mnaharibu taifa. Nawaambia mnaharibu taifa. Hili taifa mnaliharibu mkiacha mambo, msipotimiza majukumu yenu. Mnaliharibu taifa na hili halikubaliki. Na sijui mnalipeleka wapi hili taifa. Hili swala lichunguzwe, hizi tuhuma haziwezi kaachwa zipite hivi hivi tu. Alafu mnalazimisha uchaguzi ufanyike. Hakuna uchaguzi hapa mpaka hizi tuhuma zichunguzwe, julikane ukweli. Yaani from nowhere Chaumma, watu ambao walikuwa wana nini? Wanalisha nini? Wanalisha ubwabwa. Eti ghafla ndio kimekuwa chama kikuu cha upinzani. Hiyo haikubaliki na ingia akilini. Hakuna uchaguzi wa namna hiyo. Mungu hajabariki hiyo. Na Mungu kama angekuwa amebariki hivi vitu vingeenda tu vizuri. Sasa mnaenda kumpata kiongozi ambaye hata Mungu mwenyewe hajakubaliana naye. Hii ni hatari kwa taifa, kubaliki hata kidogo. Sasa tunaingiaje kwenye uchaguzi kwa kuna uonevu dhahiri wa chama cha upinzani?
Kwa makusudi wanazuiwa kufanya hata mikutano yao. Wanafunguliwa kesi za hila na za ovyo ovyo za kuwazoofisha. Wafuasi wao wanakamatwa, wanatekwa, wengine wanauawa. Kama vile sio Watanzania. Hili halikubaliki. Halikubaliki hata kidogo. Kama tumekubali mfumo wa demokrasia, kwa nini tunashindwa kuishi nao? Mfumo wa demokrasia tumeukubali na tumeweka kwenye katiba. Kwa nini tunakubali kuishi? Kwa nini hatutaki kuishi nao? Kama hatutaki demokrasia hii, demokrasia mfumo wa vyama vingi, basi tuiondoe. Kuliko kufanya tu mambo kiholela holela, mnaua watu, mnawapiga, mnawazoofisha, sio vizuri, haileti picha nzuri. Hawa ni Watanzania wenzetu. Hawa ni Watanzania wenzetu. Hili swala mimi sikubaliani nalo. Hiki kitu kipo ndani ya katiba. Mfumo wa vyama vingi upo ndani ya katiba. Sasa kwa nini mnawazoofisha hawa vyama hivi vya upinzani? Kwa nini mnawazoofisha? Wengine mnawafungulia makesi. Kweli? Hili halikubaliki. Alafu ngoja niwape mbinu chama tawala. Ngoja niwape mbinu ambayo iko very clear. If you really want to destroy or defeat the opposition party, the only thing is to derive development that will direct impact the life of citizen. Hii ndo the only way ya kuweza kudestroy chama cha upinzani. Pelekeni maendeleo kwa Watanzania. Pelekeni maji, pelekeni maendeleo yale ambayo ni tangible, ambayo direct itawafikia Watanzania, wananchi wenyewe. Hapo ndo njia sahihi ya kuweza kuwini, kuua vyama vya upinzani. Na sio kama hivi mnavyofanya, mnawaua, mnawapiga. Haileti picha nzuri. Sio jambo zuri. Hawa wote ni Watanzania. Sio jambo zuri kabisa, halikubaliki. Mnamkosea Mungu bure. Haya, mtaingiaje kwenye uchaguzi? Hata chama chenyewe iko chama tawala. Uteuzi wao wa kiongozi wao hauna uhalali. Watu wamelalamika, wameenda mpaka mahakamani. Wengine mpaka leo wanalalamika kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba kiongozi wao hajateuliwa kwa mujibu wa katiba yao. Tunaendaje kwenye uchaguzi kwa staili kama hiyo? Nafasi za ubunge zimekuwa za rushwa. Ndugu jamaa na marafiki ndio wanapewa hizo nafasi. Sasa mtaenda kutengeneza serikali ya aina gani? Wale watu waliochaguliwa na Watanzania wenyewe na wananchi waliopitishwa kwenye kura za maoni, ambao wananchi wanawaamini kwamba ni watu wazuri na watendaji kazi wazuri. Mmewakata. Mmeweka watu wetu. Sasa nashangaa mtaenda kutengeneza serikali ya aina gani huko mnapotaka kwenda. Hii ni hatari kwa taifa na haikubaliki. Haikubaliki hata kidogo. Haikubaliki na haivumiliki. Sasa mkuu wangu afande CDF, kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa sana ambayo naiweka kwako mkuu wangu. Kwa sasa wewe ndio mtu pekee ulioshika imani kwa wananchi na upo kwenye mtego mkubwa sana. Tengeneza faraja imani kwa wananchi. Hili swala sio la Chadema, hili swala ni la taifa, umoja na mshikamano na upendo wa taifa letu. Ili tuweze kuendeleza hayo, na kushauri mkuu wangu, zuia huu uchaguzi. Huu uchaguzi hauna kibali hata kutoka kwa Mungu. Mkuu wangu Afande CDF, zuia huu uchaguzi. Kibali kutoka kwa wananchi tayari unacho. Na imani wananchi watakuwa na imani wananchi wanataka kwa hali tu inavyoonekana kwenye mitandao. Labda mitandao nao ni njia rahisi ya kuweza kupata taarifa, kupata habari. Wananchi wanalalamika uchaguzi uzuiwe. Kwa Afande CDF na kushauri mkuu wangu kwa upendo kabisa na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Stay positive, zuia uchaguzi. Kibali kutoka kwa Tanzania umepata. Zuia uchaguzi, wavushe hapa, wavushe hapa.